Lakini mbali na hayo, wanahabari wetu kama kawaida sehemu tofauti tofauti, na kwa hivi sasa taka tuweze kuelekea katika kaunti ya Kisumu ambapo ndio yupo dada yangu hapa Laura kutujuza. Naona tisheti zina ujumbe watetezi wa amani, wanazungumzia masuala ya BBI. Naona fomu ni BBI. Haya, kumekucha. Juzi mtoto ashazaliwa, sasa hii naona anaanza kutambaa. Ni kina nani? Mbona wanasare, wanasemaje? Kazi kwako Laura.
Naam, shukran sana Rashid, na kama ulivyosema ndipo ukoko umeanza kualika maua, manake vijana pata 150 kutoka kaunti hii ya Kisumu wamekongamana hapa ili kujadiliana mapendekezo yaliyotolewa katika ile ripoti ya jopokazi la maridhiano BBI. Na kama ulivyosema ni sare ambazo wamevaa hapa ambayo inawakilisha baadhi ya maudhui ambayo wananuia kujadili, ikiwemo ni vipi wao kama vijana wataweza kujizolea matunda ambayo yatawafaa katika maisha ya usoni. Basi ningeweza tu kuzungumza na wawili watatu wanieleze wapi Stanley. Karibu katika Sema na Citizen. Pengine kama kijana, mara nyingi tumeona kama hii ndio mara ya kwanza pengine tuseme hapa Kisumu ambapo tumeona vijana wakiketi chini kujadiliana masala ambayo yana mkondo wa kitaifa. Kwa hivyo kama vijana, ni kipi ambacho mnatarajia kutoa kama mapendekezo yenu katika hii ripoti ya BBI?
Naam, kwa majina naitwa Stanley Ochieng Lumumba. Katika yale mapendekezo ambayo tungependa kutoa kama vijana wa Kisumu County, tungependelea sana kama vijana tujumuishwe katika vitu zote za county na za kitaifa. Kama watetezi tunasimama na vijana na tunahimiza vijana wasome, waelewe na watoe sauti, ndipo wakati ripoti kamili itakapotolewa itoke na mapendekezo sawa na zile vijana wanataka, sio tu vijana wa Kisumu County, lakini kuwe vijana wote wa Kenya. Na yale mapendekezo zote tutakazotoa tungependa sana zitiliwe maanani. Asante sana Laura.
Naam, shukran. Na pia pengine kijana mwingine pia ungekaribia hapa. Naona kama nyinyi ni vijana ambao mnaonekana kidogo paka mshajitengezea sare, kwa hivyo ni kama watu ambao mmejipanga. Mko na mikakati gani kuhakikisha kwamba mkitoka hapa mtaweza kufikia wale wenzenu ambao wako mashinani?
Naam, asante Laura. Mimi kwa majina naitwa Kene Kevin. Mimi ni mmojawapo wa vijana watetezi ya haki ama watetezi for peace. And sisi kama Kisumu County tunataka tuambie vijana wakishasoma waelewe, alafu watoe sauti. Sasa sisi tunatembea, tunataka tuimize, tunawaambia kuna mapendekezo yale wanatoa pale katika BBI, mojawapo ikiwa vijana lazima wapewe nafasi ya kujijenga kwanza, ndipo waweze kutoa ushuru. Na hiyo wanasema itafanyika katika siku ama miaka 7 hivi kabla kijana hajakuwa kijana yule mwenye tunamtaka. Lakini sasa tunataka tuzidi kupendekeza ati hata ile maridhiano ama ile vitu zenye wanasema ati ya registration ama kujitambulisha na hiyo ripoti, walete registration desk ikuwe katika hizi counties ili vijana apate nafasi na kuwe na kazi rahisi kama anaendelea mbele ili atengeneze ile anataka. Na kuna mapendekezo mingi yale yenye wanatoa pale kwa BBI, sio peke yake tu kuangalia the prime minister position ama kuangalia the 35% devolution. Tuangalie sisi kama vijana ati kwa ile mapendekezo yenye wanatoa nini itatunufaisha kama vijana. Ndio maana tunajitolea Kisumu County ili sisi pia tujitambulishe, watuelewe na watusikie ati tunapendekeza nini. Tuongee mmoja wapo hivi venye tunaweza ongea leo, tuko hapa tunaongea katika Citizen, lakini kuna mtandao ambapo wengine wetu wenye wajaweza kufika hapa wanaweza ongea. Sasa tunataka tuimize vijana, si kwa Kisumu County peke yake, lakini bali hata kwa nchi nzima waweze kuongea, wasikizwe. Alafu wale wenye pia wanasimamia the task force ya BBI tunawaambia ati leo hii ukiona kijana pia anatoa mapendekezo, mtilie maanani na muweze kuangalia vijana wanasema nini, kwa sababu sisi tukinyamaza ndipo sisi tutaishi kesho. Hao watu wanatengeneza leo, lakini kesho ni yetu. Asante sana Lona.
Naam, shukran sana. Ni masuala mazito hayo Rashid, ambaye Umesema uitwa nani?
Okene Kevin.
Kevin ambayo yazungumzia, na mojawapo ikiwa ni masala ya vijana kuweza kujitafutia nafasi za ajira, ambapo kuna pendekezo moja ambalo lilikuwa linatoa pendekezo kwamba vijana waweze kupatiwa likizo fulani ya kuweza kulipa ushuru angalau miaka 7 ili waweze kupata nafasi. Kwa hivyo wapi mwanadada pengine mmoja, maanake ni swala ambalo pia linaguzia kina mama. Kuna wale ambao wamesema kwamba ripoti hii ya BBI inafaa kuwa ni ripoti ambayo inaleta kila mmoja, na tumeweza kuona kina mama hawajakuwa sana katika swala hili. Kwa hivyo kama msichana, pengine msichana ambaye utakuwa mama baadaye, ni vipi ambavyo mnanuia kuhakikisha kwamba kina mama pia wanashiriki katika swala hili?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Martha Ogosi. Mimi kutoka kwangu, mapendeleo kwangu inahusu wasichana sana, kwa sababu unapata mara mingi sana wasichana wananyanyazwa, mara saa zingine hawawezi ongea mahali watu wako, lakini chenye tunatetea hapa mambo ya BBI, tunaomba wasichana wote wasome waelewe, alafu baadaye wajue venye wanaweza toa sauti yao, kwa sababu tusipojiunganisha na hii timu ya BBI baadaye tutakuja kulalamika baadaye. Lakini tunaomba kila mtu asome ili baadaye usije kusema ati mimi wala si kusoma, mara mimi sijui mambo inahusu BBI. Sasa kwa kila wasichana, kila msichana katika nchi, tunaomba ya kwamba tuelewe mambo ya BBI, tujue mahali penye tunaweza jiunganisha mkono, alafu baadaye tuendeleshe pamoja kama Wakenya daima.
Okay. Haya, shukran sana, asanteni sana kwa mchango wenu katika kipindi chetu. Lakini Rashid, ni swala ambalo tutazidi kuangazia, tuone ni vipi ambavyo hata watapeleka swala hili hadi mtandaoni, maanake wamesema kuwa ni vijana wa kisasa, hivyo basi watatumia hashtag iliyoandikwa katika sare zao, form ni BBI, ili waweze kupata maoni pia kwa vijana kutoka nchi nzima. Hivyo basi ni swala ambalo tutazidi kuvalia njuga na kuona ni yepi ambayo wataweza kujadiliana na ni vipi ambavyo wataweza kufika mpaka mashinani kuhakikisha kwamba sauti yao kama vijana inasikika na itajumlishwa katika chapa ya mwisho ya ripoti ya jopokazi la maridhiano almaarufu BBI.
Swadakta kabisa, maneno mazuri kutoka kwa vijana, ndoto yao, mtazamo wao. Najua Hassan Mugambi, kwa wale ambao nitakupa tathmini tu fupi yangu na mtu anaweza nikosoa ama katika swala zima la BBI, kuwa na tahadhari tu wakati tunasoma na kuchambua, tuondoe ubinafsi na maslahi, tuangalie labda kesho na kesho kutwa. Sawia na yule mtu ambaye atachukua kifaranga, yani ukaombe mtu akupe kifaranga ufuge, umpe mtama, mahindi, unaelewa? Awe kuku.
Awe kuku.
Kuku ambaye anasaidia. Alafu siku moja akija mgeni, wewe umchinjie yule kuku. Wewe unakuwa una mapenzi kupita kiasi ama kidogo kidogo, wewe utakuwa kidogo
Kwa yule mgeni. labda unamthamini yule mgeni kushinda yule kuku uliomlea
sana. Na kawaida ya kauli ya kuthamini mgeni, unaona kwamba vile vipande, ile minofu anawekewa nani? Yule Mgeni akiondoka unakula nini?
mgeni.
Vipapatio. Sasa utakuwa umetumia muda wako wote miaka hiyo kufuga kuku, alafu uje ufanye kwa sababu umeridhisha nani?
ule vipapatio Mgeni.
Ni sawa?
Si sawa.
Sema kitu.